Karibuni kwenye Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza na tulisema mwaka huu ni nuia nugia.
Mimi naitwa Mkamburi. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are
We are everywhere.
woyo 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 woyo.
Woo! Hapo chacha.
Ah, niambie Mkamburi, vipi sister?
Malizia basi, mimi niko vizuri.
Ehe, iko shava.
Nimeambia mambo iko shava.
Kuna watu wanakula misheveve.
Misheveve.
Oh, wanaongeaje shava?
Ah, si tunakula sharat.
Aya, sharat.
Tunakula sharat. Ukituona hivi, sisi tuko vizuri. Otherwise,
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yani nashukuru Mungu.
is you okay?
Yes.
Okay.
Kama kawa kama da wewe.
Ah, mimi niko vizuri. Pia nashukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. You know, we can't take life for granted.
Kwa kweli. Well, sometimes we wake up and I'm like, ah, another day.
Another day. How I get so lucky? Yeah.
Exactly.
So it works like that. So anyway, tunakwambia jamani, kama umekuwepo hapa, first of all tunakupenda sana. Alafu tell a friend, tell a friend, tell a friend kwamba Swahili Dishes ina taradadi. Then follow us on all our social media platforms. Tafuta Swahili Dishes Podcast na kusikiza. Tuko pale Spotify na Apple Podcasts.
Yes, kama kawaida.
Yes. Hapo.
Everywhere you get your podcast.
Yebo. All right, so tuanze.
Tuingilie mada ya leo. Ehe.
Na mada ya leo nataka tuzungumzie kitu kinaitwa Ka Meza Fee.
Eh. Ka Meza Fee.
Ka Meza Fee.
Kameza like table.
Yebo.
Ah, okay.
Sasa ka table fee.
Fee, ka table fee.
Ka table fee. Lakini sasa kameza fee.
Aya.
So swali la kwanza.
Ehe. Kameza, ngoja nikuulize mimi na swali.
Okay.
Ka Meza Fee ni nini?
Ndo hiyo sasa, ndo that's the first question.
Kwa sababu unajua umetaja kameza, I'm like ina make sense lakini bado sija.
It's not making sense. Like I don't get it.
Yes.
So kameza fee ni nini? Hiyo ndo swali la kwanza.
Kabisa.
So ukiambiwa kameza fee, it is ile chapaa ama zile hela ambazo mwanamume anaacha akitoka akienda wapi?
Ehe. Ehe.
Kazini.
Ah.
So either wewe maybe ni unakaa nyumbani, wewe ni stay at home, ama pia wewe ni corporate lady, ama tuseme maybe uko holiday, lakini ni hela ambaye mwanamume anajua kwamba nikitoka nyumbani sitoki kama sijaacha hela.
Tom, ehe. Ehe.
Whether my wife is working, whether my wife is not working, I do not expect eti nirudi na nipate chakula kimepikwa na sikuacha hela.
Ah, so hiyo ni allowance ama pocket money?
It's so allowance hiyo.
So ni ya matumizi, wajibu kama mwanaume.
Ni wajibu wake. Thank you.
Okay. Ami najua, I remember growing up nilikuwa naona kameza fee in action.
Kukuachia kameza fee. Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani maanti kule na waume zao, mtu anaachiwa kiji 500 pale ya kutafuta lunch. Yaani kununua vipilipili, vitunguu, yani pesa kidogo. Si kama, I don't think nilikuwa kama allowance ama pocket money.
No, kameza cannot be allowance, it cannot be pocket money. Ni hela tu ambayo unaambiwa just in case.
Haya, haya, haya mama, just usishinde umetafutana yani.
Just in case usinisumbue na mijisimu mimi, ama usihangaike.
Ama usihangaike. Eh.
Sasa hii ikusukume, alafu it is your responsibility kama we ambao umeachiwa kameza uipange.
Ah.
Sasa we move to the next question.
Na change urudishi.
Sasa we move to the next question.
Oh, ehe.
Ushawahi kuachiwa kameza fee?
In this day and age.
Maisha yako yote kuna mwanamume ashai kutoka akakwambia haya ndo hiyo?
Ila tu no, not in that way. Kameza fee tu hivi. Allowance, pocket money labda, lakini ati ile ya
Kuacha hela juu ya meza hivi kusema okay.
lakini ngoja, mi I think hiyo inaweza apply, sijui. Correct me kama nimekosea.
Okay.
Sijui kama inaweza apply kama mko kwenye mahusiano, hamko kwenye ndoa. Like huwa yafanyika kila siku ama when you are both in the same place?
I think it makes sense when you are both in the same place. So umeenda sleepover.
So ati kama umeenda?
Umeenda sleepover. Hapa si amjaoana.
Oh. Eh.
Sasa umeenda sleepover.
Oh, okay.
So hiyo hela ambayo mtu atatoa, hakutumii eti ama anaweza kutuma, maanake sasa hivi tuko kwenye maM-Pesa, tuko kwa maM-Pesa.
Siku hizi ma M-Pesa, eh. Ehe.
Lakini kawaida ni shika, ama anakuambia basi I'll send you something uangalie angalie,
Oh.
maybe what you'll cook, maybe kwa sababu sana sana kameza is not money to spoil yourself,
Ehe. Ehe.
ni hela ya kuangalia masuala ya wapi, ya nyumbani.
Matumizi ya ndani ya kweli.
So kwa hivyo umesema hujai kupewa kameza fee.
Sijai kupewa.
Mimi nishai kupewa, nishai kupewa.
Ushai kupewa? Ilikuwa consistent, yani kila wakati ama
Sasa ngoja ngoja nikupe hii story kilichofanyika.
da? Ah.
Huyu mkaka alikuja akanipa hiyo kameza fee. Asubuhi akitoka akawacha shilingi 2,000. It was si kitambo sana, recent past. Shilingi yake 2,000. Alikuwa elfu, no, ilikuwa 4,000.
Ah, huyo basi ni old school, recent past.
Yes, recent past 4,000.
Ehe.
Akaniachia, akasema basi shika, yeah, anything you need, blah blah blah.
Anything you need to.
So mimi manake nilikuwa sijui kwamba hizi ni hela za nyumbani hapa, mimi nikatenga kidogo, alafu zingine nikaenda nikazifanya personal shopping. So nkanunua matrauza,
Da! Eh.
nikanunua matopu, nkanunua nini, yani tu vitu vyangu. So the next day when he's leaving, manake mimi nilikuwa siendi kazini. The next day he's leaving, he still expected ile hela iko. Si nilishakupa, nilikupiga 4,000.
Yeah.
So yeye kwa akili yake,
Oh, so kwa hivyo alikuwa yani alikuwa you expect itabaki uendelee kuitumia pale.
pole pole.
Mdada kaenda shopping.
Nafikiri ilikuwa kama mtego.
Da!
Pole pole.
Alikuwa anakupima.
Alikuwa ananipima juu huyu ni wife ama huyu ni otherwise.
Eh, otherwise.
Thank God he found otherwise.
Ehe.
So the guy asks, vipi?
Ehe.
Ile hela bado iko? Ah, kama mimi baba hela nishamaliza. Mbona nenda zangu shopping jana? Akasema jamani.
Wife material.
Nafikiri hapo ndo alicancel.
Wife material katoka kitenge akaenda shifoni.
Alicancel wa wife material. Akasema huyu if she cannot be trusted with Kameza, bye.
Ah, jamani.
Ex.
Ah, lakini ehe.
Akanipiga msomo kidogo, akaniambia wajua ukipewa hizi hela tena nakumbuka aliziacha pale kwa inaitwa hii dress, si dress, ni ile ambayo iko pale kando ya kitanda, side table.
Eh. Side table. Kando ya kitanda, side tables. Ehe.
So akasema hela ikiachwa kama hiyo, me I'm not refusing, wewe fanya shopping, lakini zingine ekeza, manake kesho mimi maybe sitakuwa na hela.
Jamani. Ha, maskini kadhani amepata banka custodian, kumbe
I said, oh, sorry baba. So anyway,
amepata mtu anaenda kidondoa tu.
nilizipurura ufu zote zote, lazima hata maybe hapo ndio hiyo tenda ya wife material ikaisha.
Lakini wajua hata kama nakucheka, I feel like I would do the same thing. Kama mtaniita wife material, si wife material, shauri zenu, mimi majisi yangu nitatinga mwenyewe mjini.
Otherwise wife material na otherwise.
Ushasikia?
Sasa wewe utakuwa otherwise.
Oh, kwa hivyo ikibaki bado unaendelea kutumia.
Yes. Hivyo ndo sasa hapo ndo mimi nikajua kwamba oi kameza ikibaki unaendelea ukitumia.
Ah. Eh. Mi nina swali. Yaani wewe saa ile you were growing up, hukuwa unaona ama hakuna mtu alikuambia kuhusu Ka Meza Fee?
No, nilikuwa naona babangu anaacha.
Ah. Oh, okay. Lakini wewe ukadhani mambo yaliisha kitambo.
Yeah. Ah, la mimi nikadhani mambo ya kizamani bana.
Ah, kweli.
Mi mtoto wa mjini.
Hata yeye he was very very strict person bwana.
Is I think alafu sasa hii kameza utapata hata kuna watu ambao hawana habari nayo, kwa sababu pengine umezaliwa era za M-Pesa, era ambazo everyone has their own money.
Kweli? Eh. Mobile money.
Yes.
Ehe.
So is it the responsibility of a man, yani is it a must for a man to leave Ka Meza Fee 2024?
Sasa vile umeifafanua ukai-explain, I feel like a must, mandatory.
It is, yeah?
I feel like kwa sababu kuna vitu vingi vyaendelea.
Why?
Watu wako busy, watu wako maofisini, watu wako mashughuli, matenda manini.
Yaani utashinda umepiga simu, "Ah, nitumie shilingi 50, oh, nitumie 2,000 za sijui nini." Ah, ah. Afadhali akuwekezee pale, you will sort it out. Saa ile imeisha, yeye bado anaendelea kutop up. It will make ile nyumba kurun very seamlessly. Hakutakuwa na viissue vidogo vidogo vya nini.
Itakuwa smooth
Itakuwa very smooth.
compared to
Alafu akijua ni expectation, pia anakupangia every month, anajua anakupangia, it becomes an obligation that lazima niache hela pale, emergency hutokea.
Hela.
Naweza kosa kupatikana, alafu itakuwaje?
Ni kweli.
Mi nafikiri lazima.
So I also think inategemea na situation ambayo vile mlivyoanza, kwa sababu kuna mtu yeye, even what was this thing, Love Is Blind?
Think.
I don't know if you've watched it.
Ya wapi?
Achana hiyo habibi.
Ah, hizo mi imagine sijaziwatch.
Kuna UK.
Zote sijaziwatch.
Okay, so there was this specific one ya mwaka huu 2024. Huyu madam walienda kununua sijui ice cream, and then the guy, so the lady said, "It's okay, I got it." Then the guy said, "Okay, cool, like, lipa." Ule madam akamind, manake ametoka Morocco.
Yeah.
So kwake ye yule madam akawa anasema, the fact that you are comfortable with me paying that bill, it already told me something about you.
Yes.
Like, yes, you're supposed to take care of me, not me take care of you.
Red flag. Yeah.
And the man himself akasema, if my mom hears eti mtu analalamika kulipia ice cream, my mom will be very surprised.
It's for Yeah.
Atasema tu, "It's just ice cream, mbona?"
Oh, so cultures kule background ni tofauti.
Sasa wewe imagine, especially I think in the coastal setup, sisi wengi wetu tumelelewa tukiona kameza ni wajibu wa mwanamume, si tunajua kumwangalia mwanamke.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Ukija setting zingine, so it is easier for you to tell a coastal man kwamba jamani, niachiage hela, na atakuachia, kuliko kuanza kusemezana na mbara ambaye yeye maybe hajalelewa na mambo hayo, amelelewa mwanzo akiona mamake akipambana.
Kweli. Kwanza culture shock. Kwanza atashangaa, what do you mean?
Kameza na kuachia hela ya nini?
Kameza?
Kwa mfano kila siku ya nini?
Ya nini kwanza kila siku? Ah, hiyo ah.
Eti kila siku 1,000 moja, 1,000 ama 200 200, 500 500 za nini? It will be very hard.
Kweli.
So at first, and I feel hivyo ndo vitu saa zingine utapata watu wanakosana na hamwelewi ni nini kinatu.
Kuna vitu vidogo vidogo kama hivyo. Wajua kule nyumbani Coast, it's an unspoken rule. Si lazima nikuambie, wewe wajua tayari wafaa kuacha.
Hela.
Kwa sababu usipoacha alafu uje na maswali yako jioni, oh, sijui mbona mmepika hivi, mbona hakuna nini.
Utajibiwa kunya,
Kabisa. Sasa mwaleta vurugu pale kwenye ndoa.
alafu mwenyewe utakasirika.
Kwa hivyo lazima mtu ajue kama yategemea na culture. Kama wewe umetoka Mombasa na mtu akuachii Ka Meza Fee, umeumia.
Itisha.
Itisha, na kama huwa hakuachii, umeumia.
Ni kweli.
Kwa sababu utaishi vipi hivi?
Mimi in fact I'm an advocate of hata kama mwanamke ana hela zake, ile Ka Meza Fee very important.
Kabisa.
Manake ndo utakuja wewe, si umeniachia kitu pale. Wanawake kawaida yetu it's to multiply. So umeniachia 200, ile ile 200 nimeenda maybe nikatafuta vibomba, nikaja nikatafuta mchicha, nikatafuta unga, kapika. Ukija it's a complete meal.
Meal. Yeah, na pia vile wasema zikibaki, kuna watu huchukua hata zile pesa ndo wanachezea chama pale mtaani. Alafu ikifika mahali wewe mwenyewe hujiwezi, umesakama, yule bibi anakuambia, ah, lakini wajua kuna zile pesa huwa zabaki, chama ndo hivi, akakusaidia.
Umesakama. Ngoja. Akakusaidia, akaenda kule akakopa ama akatoa, akasema kwamba ndo hizi hizi, kwa hiyo chukua mme wangu.
Kabisa.
Kwa hiyo mi I feel kama we ni mwanaume na hauachi Ka Meza Fee, yani unakosea, unakosea sana, ni makosa,
Kabisa. Si vizuri pia. Ile kutafutwa kila baada ya dakika 5 unatafutwa tu ndio ujisikie we ni mtu.
hainogi, hainogi kabisa.
Nope. Si vizuri. Wajua hata dini huwa imesema. Ikifika kwa mwanamke, she doesn't even need to ask.
It should be automatic.
Wewe is automatic. Hata kwa watoto wako, especially watoto wasichana.
Usishinde ati wewe umeitishwa pesa, umeitishwa pesa.
Mhm.
Wewe tenga tu, waekee, uwape.
Wape.
Hiyo Ka Meza Fee in another form lazima.
Mhm. Mhm.
Kuna watu wanajua hata ikifika kabla ya wakati wa Ramadhan, wacha hata ile ni a big event.
Mhm. Mm.
Lakini kwenye sherehe yoyote, kuna harusi, kuna nini, yule mwanaume huwa ashajipanga tayari.
Mm. Mhm.
50,000, nunueni mabuibui, nunueni manguo yenu ya harusi, kufanya ma makeup.
Mm.
Hata huwa haulizi, hangoji kuulizwa, huwa yuatoa kabisa tayari yeye mwenyewe bila kuitishwa.
Mm. Anatoa bila kushurutishwa na yeyote.
Kabisa. Na hivyo ndo huwa yafaa. Na ukipata mwanaume kama huyo huwa hakosi.
Vile inafaa.
Riziki huwa imejaa kwenye nyumba yake, kwenye maisha yake, wewe ujue.
Ni kweli. Ni kweli.
Si ndio?
Ndio.
Huwa ni hivyo.
Nakubali dadangu.
Na mtu ambaye ni utajua,
Mgamu. Manake kwake pia hela.
ambaye hatoi kwa watu wake pale nyumbani, utajua, utaona kabisa.
Mambo yake pia yanyooki. Mm?
Kweli.
So, wewe kama maybe swali ambalo mimi naweza nikauliza ni kwamba do you think, vile nimemuuliza Faiza, is it important wanaume kuwa wanawacha Ka Meza Fee, ama ni kitu ambacho unasema haya ni mambo ya kitambo jamani, yani mambo ya kizamani sana, yamepitwa na wakati.
Fee.
Kwa hiyo kila mtu sasa hivi ni mpambanaji, lakini personally mimi sitaki kwamba mimi napambana, wewe unapambana, bado kameza utaacha.
Kabisa.
Niachie nijipange. Kama nataka kunywa sharubati ninywe.
Na kama umepata mtu wa bara mwambie hivi ndio kwetu huwa twafanyiwa.
Mwambie mambo hivi baba, inanoga hivi, hainogi hivi, ama huwezi.
Mambo huwa ni hivi ndugu. Kwa hivyo useme kama unaweza ama huwezi.
Tena mi I feel hizi ni conversations watu wanafaa kuwa nazo beginning of mahusiano, lakini huwa hamuongei.
Kabisa.
Ukifika pale basi unanungunika.
Hawaongee mambo ya muhimu bana. You want to know, oh, what's your favorite color? Culture.
Nonsense.
Umekulia kwenye culture gani? Yaani wewe umelelewa kwenye culture gani? Nijue mwafanya mambo hivi hivi hivi. Nijue expectations zangu, niseme naweza ama siwezi, mambo yaishe ama yaendelee.
Yebo. Na kuunga mkono dadangu 150 hapo. Umenogesha. Haya, nafikiri ndio hivyo.
Haya.
Tunaweza tukakafunga ka episode haka.
Tufuatilie kwenye mitandao at Swahili Dishes Podcast, Facebook, Spotify, Apple Podcast, TikTok, wherever, YouTube. Don't forget to subscribe, comment, share. Na kama kawaida, like.
Like. Here, there, everywhere.
Everywhere.
Na tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote. Huyu, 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 huyu.
Waya,